Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Nchini Tanzania ukikatiza mitaani hivi sasa, habari kubwa ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Watu wengi wanachambua na kuangalia namna gani ambavyo timu za Tanzania zinakwenda kufanya nini kwenye mechi za marejeano, na leo nipo na Simba Sports Club ambayo yenyewe inakwenda kucheza mechi ya marejeano dhidi ya National Ahly, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya kuwa mechi ya awali, Simba wamekubali kichapo cha bao 1-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na hivi sasa safari ya kuwafuata National Ahly imekwisha kuiva. Kabla sijasonga mbele sana, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili tu uwe wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Siku ya Jumatano, Simba Sports wanategemewa kupanda ndege au kupanda mwewe kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya kupambana na National Al Ahly, ikiwa ni mechi ya kuisaka hatua ya kuelekea nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mwiko ambao umekuwa ukisumbua Simba Sports kwa misimu minne mfululizo hivi sasa, na huu wakiwa wanaenda msimu wa tano. Simba kupitia kwa meneja wao wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally wameweka wazi kwamba dhamira yao ni kwenda kuitoa Al Ahly pale pale nyumbani kwao na kutinga nusu fainali kibabe zaidi. Anaamini wachezaji wenye ubora wanao na wamepanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kitakachosaidia Simba kuibuka na ushindi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii ni mechi ya kibabe, hii ni mechi ya wanaume wawili ambao wanakwenda kukutana tena, huku Al Ahly mwenyewe akiwa anahitaji draw ya aina yoyote ile ili tu aweze kusonga mbele zaidi kutokana na faida ya bao la ugenini ambalo alilipata kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Na Simba wenyewe inabidi wamtwange Al Ahly 2-0 ili tu kwenda nusu fainali kwa wepesi zaidi, lakini kama watafungwa basi inabidi watu warudi Tanzania. Simba bado nafasi ya kwenda nusu fainali wanayo, kwa sababu mpira wa miguu una maajabu mengi tu, lakini ukija kwenye makaratasi nafasi ya Simba hauioni hata kidogo, kutokana na historia ya National Ahly pindi tu anapokuwa kwenye hizi stage, lakini vile vile wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na support wanaokuwa wanaipata kwa mashabiki. Ukiangalia kwenye game iliyopita ni kwamba Al Ahly walicheza kwa malengo sana. Wao hawakumiliki mpira kwa wingi, yani kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na Simba, lakini vile vile hawakuwa na shot on target, yani kwa maana kwamba mipira iliyolenga lango haikuwa mingi kama ilivyokuwa kwa upande wa Simba. Wenyewe dakika ya kwanza mpaka 90 walikuwa na shot on target moja tu, na hiyo hiyo ndio ambayo ilikuwa ni bao. Alafu baada ya hapo akarudi kulinda. Lakini Simba walikuwa na shot on target zaidi ya 3, lakini hakuna hata moja ambayo iligeuzwa kuwa bao. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Ahly wenyewe walikuwa na mkakati mzuri zaidi ukilinganisha na Simba, kwamba waliwacha tu Simba kwamba nyinyi chezeni mpira, lakini ushindi tunautaka sisi. Hapo tu ndo sehemu ambayo waliipiku Simba kimbinu. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya marejeano bado Simba wanahitaji kuwa makini zaidi, lakini vile vile hata kwenye saikolojia. Mfano nakumbuka mechi iliyopita Onana, ilikuwa imetengenezwa move nzuri kutoka kwa Kibu Dennis, akapewa Onana mpira badala ya kusukuma mbele ili tu akashambulie na kufunga bao, lakini akatokea mchezaji mmoja wa Ahly akajivunja. Onana alivyomuona jamaa amejivunja akasimamisha mpira. Jamaa amebebwa kwenye machera, mchezaji amebebwa kwenye machera, Anatolewa nje, anavuka tu line, ananyenyuka, anarudi tena uwanjani. Anajua amesha win akili ya Onana. Unaona, yani naamini Simba kama Onana singe play fair, manake Simba huenda wangeenda kupata bao. Kwa hizo pia ni mbinu za kisaikolojia ambazo zinakuwa zinatumika kwenye uwanja. Hizo ni timu kubwa, zinakuwa zinafikiria mambo makubwa zaidi. Mwisho wa siku tusubiri tuone ni nini kinakwenda kutokea kwenye ardhi ya Cairo pale Misri, kati ya Al Ahly vis-a-vis Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.